Assalamu alaikum. Nazo taarifa ambazo zimenifikia hapa kwamba tayari mabosi wa Young Africans wametua AS Vita kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya winga, lakini pia ambaye ana uwezo wa kuweza kucheza nafasi zaidi ya moja, kwa maana si nafasi ya winga peke yake, na imewekwa wazi na nitakufahamisha hapa nani ambaye wanamtaja, na uongozi umeweza kusema kwamba ni kweli mchezaji huyo yupo kwenye orodha ya wale nyota ambao kocha Luc Eymael aliwaorodhesha au amewataja kwenye ripoti yake ambayo ameweza kuiacha. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi zetu zote kila siku na kila wakati, popote pale ambapo na kwepo. Kwa kusubscribe ndo njia rahisi au ndo sehemu pekee hapa utaweza kufahamu mengi ya kimichezo. Mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha au kuweza kukujuza yale ambayo yameweza kutufikia kwa leo. Young Africans ambayo inaendelea na kuweza kutazama huku na kule, lakini pia kamati ya mashindano ambayo imeweka wazi kwamba nia na lengo lao ni kuweza kuimarisha kikosi ambacho kitakuwa bora zaidi kwa msimu ujao kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mashindano mbalimbali ambayo kikosi hicho kitakuwa kina ya shiriki ama kitakuwa kikicheza kwa msimu mpya wa 2021. Sasa uongozi wa Young Africans ambao taarifa zimenifikia hapa zinaeleza kwamba wametua katika klabu ya AS Vita ya nchini DR Congo kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya winga machachari anayefahamika kwa jina la Kisinda. Uongozi wa klabu ya soka Young Africans unasema kwamba striker chaguo la kwanza kwa Eymael ambaye anataka kuweza kumuunganisha na wachezaji wenzake ambao watakuwa wanapatikana kikosini hapo, huku uongozi wa klabu hiyo ukihakikisha kwamba wanajipanga kwa kuweza kujenga kikosi chao kuwa imara kuelekea msimu ujao. Tayari umeingia katika mbio za kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji wa AS Vita, lakini pia mwenye uwezo wa kuweza kucheza nafasi zaidi ya moja, winga na nafasi nyingine anapokuwa yupo uwanjani. Mchezaji huyo kutoka katika klabu ya AS Vita ya DR Congo anafahamika kama Tuisila Kisinda, mwenye uwezo pia wa kuweza kucheza winga wa kulia, na taarifa ambazo pia zimeweza kuelezwa na za uhakika kabisa ambazo zimeweza kutufikia hapa Voice Kitaa TV kutoka ndani ya kamati ya utendaji ya klabu ya soka ya Yanga, na kueleza kwamba mshambuliaji huyo ama nyota huyo ni miongoni mwa majina ambayo kumbe yamependekezwa na bosi wao ama benchi la ufundi kupitia kwa kocha mkuu, amzungumzia hapa Luc Eymael. Mjumbe huyo ambaye ametupenyezea taarifa hii na hakutaka jina lake liweze kuandikwa gazeti kuweza kutokea hapa, amesema kuwa Kisinda ni miongoni mwa majina ambayo ilipendekezwa katika ripoti ya kocha huyo na kamati ya usajili kwa kushirikiana na mdhamini ili kuweza kuhakikisha mchakato huo unakamilika. Amesema hivi: ni kweli Kisinda ni miongoni mwa nyota ambaye jina lake linajadiliwa katika kamati husika, huku tukiangalia mikataba yake na klabu yake ya sasa kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo ya kuinasa saini yake. Ni kweli Kisinda ni miongoni mwa nyota jina lake linajadiliwa katika kamati husika, huku tukiangalia mikataba yake na klabu yake ya sasa kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo ya kuinasa saini yake. Ni miongoni mwa mtoa taarifa ambaye ameweza kutupenyezea, ambaye hakutaka jina lake liweze kutajwa, lakini ni mmoja wa vigogo kutoka kwenye klabu hiyo ya Jangwani, na kuongezea kuwa kwamba Eymael amemhitaji mshambuliaji huyo pamoja na washambuliaji wengine wawili, hivyo wana imani kufanikiwa kupata huduma ya nyota huyo. Tatizo la safu ya ushambuliaji litakuwa limeisha ndani ya kikosi cha Yanga. Na akaendelea kusema kuwa mipango ya kamati ya utendaji kushirikiana na mdhamini wao, hapa ni mtaje moja kwa moja GSM, huyo ni kuhitaji kujenga kikosi cha Yanga kwa kuimarisha hasa safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa ikisuasua kwa msimu huu kutokana na mabao machache iliyofunga ukilinganisha na wapinzani wao, na wazungumzia Simba Sports Club. Kwa hiyo ni ukweli na iko wazi kwamba Tuisila Kisinda kutoka katika klabu ya AS Vita ni miongoni mwa jina ambalo linajadiliwa hivi sasa pale mitaa ya Jangwani kwa ajili ya kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kamnasa ama wanaweza wakafanikisha kuweza kumsajili mchezaji huyo na kuweza kutua Jangwani. Wakati huo huo, ofisa wa uhamasishaji wa kikosi cha Yanga Antonio Nugaz ambaye amenukuliwa na kusema kwamba hakuna kisichowezekana kwa klabu hiyo kumnasa nyota huyo, kwamba ipo mikakati madhubuti ya kuweza kuhakikisha wanafanya usajili wa wachezaji watakaoimarisha kikosi cha timu yao kwa msimu ujao. Nugaz akaendelea kusema kwamba uongozi umejipanga kuweza kuimarisha kikosi hicho ili msimu ujao waweze kurejea kwenye ushindani katika Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano mengine watakayoshiriki kwa msimu ujao. Ni upande wa ofisa uhamasishaji, amzungumzia Antonio Nugaz ambaye alisisitiza zaidi kwamba hakuna mchezaji ambaye watashindwa kuweza kumsajili, na ni kweli kwamba mchezaji huyo anayetajwa Tuisila Kisinda kuweza kutua Jangwani kwenye dirisha kubwa la usajili. Na siku za hivi karibuni pia alinukuliwa ofisa habari ama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kikosini Young Africans, amzungumzia mtaalamu Hassani Bumbuli ambaye alisema kwamba hivi sasa klabu inachokifanya ni kuweza kufanya mazungumzo na nyota mbalimbali ili kuweza kujua kama bado wana mikataba na timu zao, ili waweze kujua namna gani ambavyo wanaweza wakawashawishi ama wanaweza wakavunja mikataba hiyo kwa njia ya mazungumzo ambayo watayafanya ili kuweza kufanikisha kunasa saini za baadhi ya nyota kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Na akasisitiza kuwa zoezi hilo la kuweza kuzungumza na wachezaji hao tayari limeshakwisha kuanza na kamati ya usajili, ama naweza kusema kwamba kamati ambayo inahusika kwenye hilo tayari inafanyia kazi kwa kupitia ripoti ya mwalimu kocha, namzungumzia Lucky Emel aliyoweza kuiacha kabla ya yeye kuweza kuondoka kwenda nchini Ubelgiji. Na hivi sasa tunavyozungumza, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ameweza kusimama na vilabu vinatumia mwanya huo ama vimeweza kutumia wakati huu kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na baadhi ya nyota mpaka pale ambapo serikali itakapokuweza kutoa tamko lingine jipya. Lakini kwa sasa bado tunaendelea kuweza kuishi kwenye tamko ambalo lilitolewa na serikali juu ya kuweza kusimamishwa kwa ligi zote na mambo yote ambayo yanahusisha mikusanyiko ya watu wengi ikiwemo mikutano na mambo mbalimbali. Na hii ni kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19 na zungumzia janga la kidunia ambalo limeweza kutokea. Hivyo hakukuwa na budi ama hatuna budi kuweza kufuata yale ambayo yamekuwa yakielezwa na wataalamu wa afya, lakini pia serikali kwa ujumla. Kwa hiyo Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo wenyewe tayari wapo kazini na wanahakikisha kwamba wanaanza kufanya mazungumzo pengine ya awali ili kuweza kujua kwamba je, mchezaji huyo ana mkataba wa muda gani kwenye timu yake, lakini pia waweze kufahamu ni namna gani ambavyo wanaweza kumshawishi sasa mchezaji yeyote ambaye atakuwa na mkataba na timu alafu wao wakawa wanamhitaji waweze kufanya nini. Hayo yote ni yanafanyika kwa wakati huu au ni vitu ambavyo vinafanyika kwa wakati huu. Kwa hiyo ni taarifa za kuaminika kutoka ndani ya kikosi cha Yanga, na dirisha la usajili litakapokuweza kufunguliwa ndio rasmi sasa hawa watu wataweza kutangazwa, lakini kwa hivi sasa ni mipango na mikakati ambayo inaendelea kuweza kuzungumza nao na kuweza kuwashawishi kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria. Na AS Vita walikuja hapa nyumbani pia, na nafikiri walicheza na Young Africans kama sio Simba Sports Club, na waliweza kutoa ushindani wa hali ya juu. Ilikuwa ni Simba waliweza kuwapa ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo ni timu nzuri pia na ni timu yenye wachezaji wa zuri. Kwa hiyo kama Yanga watatia nguvu kwa mshambuliaji huyu hatari kutoka kwenye kikosi cha AS Vita Tuisila Kisinda, basi huenda wakawa wameweza kulamba dume, na Young Africans wanatakiwa kuweza kufanya mchakato au mpango wa kuweza kumnasa mapema kabla upande wa pili na wenyewe hawajarusha jicho. Nazungumzia mabingwa watetezi Simba Sports Club. Mtazamo wako ni upi? Umemfuatilia Tuisila au hujapata nafasi ya kuweza kumfuatilia? Hebu mfuatilie hivi sasa na uweze kuona mabalaa yake na namna ambavyo anacheka na nyavu pale ambapo anakuwa yupo uwanjani. Alafu utakuja hapa kuweza kuandika maoni yako, lakini kwambia asante, heshima kubwa sana kwa wewe ambaye unaifuatilia Voice Kitaa TV muda huu, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba unafikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati mwema.